Karibu na habari za leo. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tunakualika na tunaanza na muktasari wa habari yetu. Matokeo ya kidato cha sita yatangazwa hii leo. Shule ya sekondari Lumumba huko Zanzibar yafurahia kung'ara.
Shida inayokuja nafikiri ni pale ambapo supermarket wanazifungasha sasa kwenye paketi ndogo ndogo.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA yakanusha uwepo wa sukari ya viwandani kwenye maduka ya bidhaa za nyumbani. Na maisha ya mzee Mashuko wa huko Monduli ya wavutia wa Marekani weusi wenye kiu ya historia ya asili yao.
Barabara. Karibu na tunaanza na taarifa ya Baraza la Mitihani la Taifa limetangaza matokeo ya kidato cha sita ambapo kiwango cha ufaulu kimeongezeka kutoka asilimia 1.52 kutoka asilimia 96.06 kwa mwaka 2017 hadi asilimia 97.58 mwaka huu wa 2018. Akitangaza matokeo hayo visiwani Zanzibar, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema ongezeko hilo limetokana na kuimarika kwa ubora wa ufaulu kwa wanafunzi wa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Naima Haji kutoka huko Zanzibar na taarifa zaidi.
Ni furaha ya wanafunzi wa shule ya sekondari Lumumba baada ya katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania kutangaza matokeo ambapo shule hiyo imebahatika kutoa mwanafunzi bora kati ya wanafunzi 10 bora Tanzania. Katibu Msonde amesema wastani wa ufaulu umeimarika kutoka asilimia 93.73 mwaka 2017 hadi asilimia 95.52 mwaka 2018, ambapo ongezeko hilo ni kwa masomo ya sayansi, huku ufaulu ukishuka kwa masomo ya sanaa.
Ubora wa ufaulu umezidi kuimarika kwa kuwa idadi ya watahiniwa waliofaulu kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu imeongezeka kwa asilimia 1.8 kutoka asilimia 93.72 mwaka 2017 kuwa asilimia 95.52 mwaka wa 2018. Baraza la Mitihani la Tanzania litafanya uchambuzi wa kina wa matokeo haya kwa kila somo na kutoa machapisho ya uchambuzi huo yatakayosambazwa kwa wadau wote, ikiwa ni pamoja na shule zote za sekondari za juu nchini kote, kwa lengo la kuwawezesha walimu wetu kutumia uchambuzi huo katika kuimarisha na kuboresha ufundishaji shuleni.
Mwaka jana kwenye kidato cha sita tulikuwa na shule 4 ambazo ziko katika 10 za mwisho. Sasa mabadiliko hayo, ma improvement yenye safari zimepungua, zimekuweko ni 2. Ingawa katika mtiririko huo skuli ya Benbela ipo na ya Ng'ombe. Lakini mwaka jana ilikuweko cha sasa, Kiembe Samaki, Benbela na Ali Ihsan. Safari hii Kiembe Samaki imetoka na Ali Ihsan imetoka. Na cha sasa haimu.
Azam News imetembelea shule ya sekondari Lumumba na kuzungumza na mkuu wa shule hiyo pamoja na mwanafunzi Fahad Rashid Salum ambaye ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo ya science.
Niwahamasishe zaidi vile vile na wanafunzi wenyewe wayapende masomo ya sayansi, na niombe serikali iandae mchakato maalum kuanzia nasari, watoto waanze kuwa na angalau zile apparatus za science wao wanazishikashika kuchezea. Inaleta motivation kwa jamii kuona kusoma, wanapenda kusoma science.
Kuna kitu chingine chochote ambacho kilinifanya nifikie malengo yangu isipokuwa ni kujitahidi katika masomo yangu. Na vile vile nilijitahidi katika masomo yangu yote bila kubagua somo lolote. Kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanaweza kafeli katika masomo yao kwa kuchagua baadhi ya masomo na kuiacha mengine. Sasa jambo hili linakuwa ni si vizuri kwa sababu huwezi ukajua somo lipi ambalo unaweza kulifaulu zaidi katika mtihani.
Licha ya mafanikio hayo katika shule ya sekondari Lumumba, lakini je, kipi kilichoasibu shule ya Jang'ombe na kushindwa kufanya vyema katika mitihani yao?
Changamoto kubwa ambayo inatukabili kwa vijana wetu hawa wa form 5 6, idadi yao inakuwa kubwa kwanza, na skuli yetu sisi na wanafunzi wengi kiasi ambacho tuna mikondo miwili, wa asubuhi na wa mchana. Kwa hiyo Inakuwa vigumu sana wakati mwingine kuwapangia muda wa ziada, kwa sababu tunakuwa hatuna madarasa ya ziada na hatuna holi.
Huyu ni mwanafunzi Fahad Rashid ameweza kupata ufaulu wa Division 1 katika skuli ya sekondari ya Lumumba, ambaye ni miongoni mwa wanafunzi 10 bora Tanzania. Kutoka skuli ya Lumumba, Naima Haji, Azam News.
Wakati huo huo, Azam News imetembelea baadhi ya shule zilizoingia kwenye 10 bora kitaifa, ambapo mkuu wa shule ya Feza Boys ameeleza mafanikio yao, huku mmoja wa wanafunzi wa kidato cha sita akiahidi kuinua shule hiyo kwenye matokeo ya mitihani ya taifa ijayo.
Ni matokeo yenye faraja kwetu. Tumekuwa watano kitaifa. Nakumbuka mwaka jana mlikuwepo hapa, tulikuwa namba 9. Benchi iliyofuata imepambana ikasema ngoja tuwabiti wenzetu, na kwa kweli wamefanikiwa na wamekuwa namba 5 kitaifa. Kwa hivyo ni faraja sana kwetu. Elimu, wanafunzi, uongozi wanajitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanapata elimu bora, kwa sababu matokeo ni unajua ni outcomes. Mtu ambaye haangalii kwamba litakuwa wangapi, lakini je, watoto wamepata elimu bora? Kwa hivyo kila unapo generate division 1 kwa wingi, maana yake unawasaidia watoto. Kwa hivyo unapopata 68 division 1 katika wanafunzi 92, unasema kwamba wanangu wamefanya vizuri.
Tunapata motisha sisi kama darasa la form 6 currently hapa kwa tutafanya vyema zaidi next examinations. Tarajia makubwa na mema, kwa maana Mwenyezi Mungu pamoja nasi, walimu wazuri na pia juhudi za wanafunzi hapa zinahesabika kufanya vizuri.
Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA imekanusha madai ya wazalishaji wa sukari nchini yaliyotolewa jana kwamba baadhi ya maduka ya bidhaa za matumizi ya nyumbani yanauza sukari ya viwandani na kuathiri biashara yao. Akizungumza na mwandishi wetu Estabela Malisa, kaimu mkurugenzi wa usalama wa chakula wa TFDA Justin Makisi pia amefafanua tofauti iliyopo kati ya sukari ya matumizi ya nyumbani na ile inayotumika viwandani.
Tumefanya ukaguzi katika supermarket zetu hapa katika kanda zetu 7. Majibu ambayo tumepata ni sukari za kutoka Kilombero, kutoka Mtibwa, kutoka Kagera, ndizo ambazo ziko katika soko, japo zimefungashwa sasa katika packet, kwa sababu kule kwenye supermarket hawezi kukaa anapima kilo moja moja kwa mizani. Hii sukari ambazo zinaonekana katika soko kwenye maduka mara supermarket ni sukari ambazo wamenunua katika viwanda vyetu vya hapa ndani. Au ile sukari, unajua kwa sababu kuna katika miezi ya mwezi wa pili mpaka mwezi wa tano, wa sita, viwanda vyetu vilikuwa vimesimama kwa ajili ya ni kipindi cha mvua na kipindi cha kufanya matengenezo ya viwanda. Kwa hiyo kwa mwaka huu viwanda hivyo vilikuwa vimepewa vibali vya kuingiza sukari hapa nchini, na hizo sukari ndo zinauzwa katika soko, na mara nyingi hizo supermarket unakuta zimenunua hizo sukari wameweka katika maduka yao. Shida inayokuja nafikiri ni pale ambapo supermarket wanazifungasha sasa kwenye paketi ndogo ndogo ili uweze kufanya biashara. Na hapo ndio umeona kwamba mkaona kwamba sasa unakuta kwamba ameandika jina tofauti, lakini unakuta ni brown sukari ile.
Tulikuwa tunataka kupata ufafanuzi kuhusiana utofauti wa sukari ya majumbani na viwandani.
Kwa mujibu wa maelekezo ya serikali, sukari ya viwandani ni ile nyeupe kabisa, tunaita ni white refined sugar. Hiyo ina kiwango cha sukari asilimia 99.9. Yaani haina mabaki yote ya molasses. Unajua sukari inatengenezwa kutokana na miwa. Haina mabaki yote ya molasses wala mabaki yote ya uchafu.
Na hii ya majumbani kuna aina ngapi hapo za majumbani?
Hizi ziko za aina mbili. Kuna moja ambayo tunaita ni plantation sugar white. Sukari nyeupe inaitwa plantation sugar white. Hiyo ina kiwango cha asilimia 99.5. Ukiangalia ni nyeupe lakini punje zake ni kubwa kubwa. Na kuna ile brown au raw sugar ambayo ina kiwango cha sukari asilimia 99.2, ambayo sasa ile asilimia iliyobaki pale ni kiwango cha molasses. Hiyo imebakizwa molasses. Na kuwepo kwa molasses ni nzuri sana kwa afya zetu kwa sababu ile molasses ina kiwango cha madini. Kuna potassium, calcium, magnesium ambayo inasaidia kuimarisha mifupa yetu.
Sio kwamba ile sukari ya viwandani na sumu, ni kwamba ile sukari ni nzuri kabisa, Na kitu kinachokana kwenye sukari ya viwandani tu ni kwa sababu ukiangalia kimsingi imesafishwa, ni nyeupe sana. Hiyo ni kwa sababu ya matumizi ya uzalishaji wa bidhaa zinazotumia sukari viwandani. Na uzuri, kwa sababu imesafishwa vizuri, vile vyakula ambavyo vinazalishwa kwa sukari hiyo vinakuwa na muda wa kuishi muda mrefu, kwa sababu ni sukari ambayo iko katika ubora unaotakiwa. Sasa ukileta katika matumizi ya nyumbani, tunasema kwamba umsaidie mlaji sana, kwa sababu anakosa zile minerals, yale madini ambayo angeyapata.
Hata mimi nilikuwa sijui. Justin Makisi huyo kaimu mkurugenzi usalama wa chakula TFDA alipokuwa akizungumza na mwandishi wetu Estabela Malisa. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema uwepo wa changamoto ya kuoanisha mfumo wa mamlaka ya mapato TRA nchini, kitengo cha leseni na kikosi cha usalama barabarani ndani ya jeshi la polisi ni moja ya chanzo kinachosababisha kushindwa kwa kupunguzia madereva wasiotii sheria za usalama barabarani alama za umakini wao. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni ameeleza hayo alipotembelea maonesho ya kimataifa biashara kwenye viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kutembelea banda la jeshi la polisi, amesisitiza kuwa Tanzania haiwezi kukwepa matumizi ya mfumo wa teknolojia unaokwenda sanjari na kuwapunguzia alama za umakini madereva wanaokaidi sheria za usalama barabarani.
Kitu ambacho tulikuwa tumekwama ilikuwa ni kuoanisha mfumo huu wa polisi pamoja na mfumo wa TRA ambao wao ndio walikuwa wanatoa zile leseni, kwamba sisi tunapo jeshi letu la polisi kikosi cha usalama barabarani linapotoa zile ile adhabu iweze kusomeka katika mfumo wa TRA, ili kama ikibidi point system ile point zake yule dereva zitakapokuwa zimefikia katika kiwango kikubwa waweze iweze kuwa effective na hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hilo namna ya kuoanisha mifumo hii, ambayo jambo la kwanza ilikuwa inataka tuwe na mfumo wetu wenyewe, kuondoka katika mfumo ule ambao tulikuwa tunatumia zamani, kitu ambacho kimeshakamilika. Na hatua pili ni kuoanisha mifumo hii, kitu ambacho sasa kimefika katika hatua za mwisho.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limesema kuwa halitamvumilia mtu yeyote ambaye anazungumzia jeshi na shughuli zinazofanywa na jeshi hilo kwa lengo la kulichafua. Kauli hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi hilo Kanali Ramadhan Dogoli pamoja na mkuu wa tawi la tiba jeshini Meja Jenerali Dennis Raphael Janga wakati wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo imekuja baada ya mzazi mmoja anayedaiwa kusambaza taarifa katika mitandao ya kijamii zinazodaiwa kuwa huduma zinazotolewa katika hospitali ya jeshi Lugalo haziridhishi.
Tunaridhika kuwa habari hizo ambazo zimetolewa hazikuwa za kweli na inawezekana kabisa mhusika alikusudia kuichafua hospitali yetu pendwa. Unajua hiyo hospitali watu wengi sana wanaikimbilia wakiamini kwamba inatoa huduma nzuri. Sasa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linamtaka mlalamikaji kwanza alete taarifa kwenye uongozi ili kama kweli matukio haya yametokea, basi uongozi wa hospitali pamoja na jeshi uweze kuchukua hatua stahiki. Na endapo mhusika hatajitokeza, basi tutaamini kuwa alikusudia kuichafua hospitali yetu kwa maslahi binafsi. Kwa maana hiyo, sisi tutamtafuta haraka sana, na akipatikana basi tutamchukulia hatua zitakazomstahiki.
Huyu mtu aliyeandika hajui hata mada aliyochukua. Yuko hapo surgeon, lakini mimi ni surgeon, yeye ni orthopedic surgeon. Lakini hakuna fracture ambayo ni rahisi kutibu kama watoto wadogo. Kwanza kawaida huwa hawapati complete fracture. Tunaita green stick fracture, utakuta hauwezi kuvunja mfupa wa mtoto hata akianguka hivi, kwa sababu flexibility ya mfupa wa mtoto ni kubwa sana. Na kuunga kwake ni kwa rahisi. Wakati mwingine sio lazima uweke hata POP, ukimwekea back slab tu mtoto kwa umri aliyosema anaunga haraka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye labda alikuwa hajitambui anaongea nini katika kuzungumza.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baruan. Hapo baadaye. Mwenyekiti wa CCM Rais Magufuli alitaka baraza la wadhamini kusimamia ipasavyo mali za chama.
Wa Ifinga Ruvuma wataka wakala wa huduma za msitu utimize ahadi ya kuwapa huduma ya maji.
Tumerejea tena na nikukumbushe tu hii ni Azam News. Mimi ni Baruan, mwenzangu ni Ivona. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli amewataka wajumbe wa baraza jipya la wadhamini la chama hicho kusimamia mali zote za chama na jumuiya zake, kufanya tathmini ya mara kwa mara ya mali hizo na kutoa ushauri juu ya mabadiliko yoyote yanayohitajika katika umiliki wake. Rais Magufuli ametoa agizo hilo alipokutana na kufanya mazungumzo na wajumbe wa baraza hilo Ikulu jijini Dar es Salaam. Rahab Fred anatuarifu zaidi.
Rais Dr. Magufuli amesisitiza kuwa hatarajii kuona dosari za usimamizi wa mali za chama zikiendelea na amewataka wajumbe hao kuhakikisha CCM inanufaika na mali zake na kuachana na utegemezi ambao umekuwa ukisababisha kuomba misaada kutoka kwa watu. Mwenyekiti wa baraza hilo la wadhamini wa CCM Anna Abdalla amesema watakuwa na usimamizi thabiti.
Tunawaomba wajue kama hizi ni mali zao kila zilipo. Inawezekana kuna viongozi ambao wao wanajua sana mali zetu na wametusaidia sana. Tunawaomba kila ilipo mali ya chama wapaze sauti kwamba hapa tuna mali ya chama, lakini matumizi yake hatuyaelewi, ili tupeleke watu wa kwenda kuangalia. Wao wanajua kabisa. Na waomba wanachama kweli kweli wawe ni askari wa kulinda mali za chama popote zilipo.
Naye katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali amesema baraza hilo ambalo ni la kwanza kuundwa baada ya kufanyika marekebisho ya katiba ya CCM litasimamia mali za chama hicho na utekelezaji wa mapendekezo ya tume ya kufuatilia mali hizo.
Ni baraza ambalo limepewa jukumu la kutekeleza mapendekezo ambayo yametokana na ripoti za Tume ya Uhakiki wa Mali za Chama ambayo nilipata bahati ya kuwa mwenyekiti wake. Ripoti hiyo ina mapendekezo mengi, mapendekezo ya kuhakikisha kwamba madeni ya chama yanahakikiwa, mali za chama zinasajiliwa, nyaraka za mali za chama zinatunzwa, mali zilizoibiwa zinarejeshwa, kesi zilizoko mahakamani zinashughulikiwa na mambo kama hayo, na kama kuna mikataba ambayo inaonekana ina matatizo inarekebishwa. Kwa hiyo ni baraza la kwanza kupewa jukumu kubwa la ripoti hiyo. Jambo la mwisho, baraza hili pia litasimamia uhakiki wa mali kwa upande wa Zanzibar. Ile ripoti iliyopo sasa hivi, tume ilifanya kazi upande wa Tanzania bara. Upande wa Zanzibar nadhani kwa mwezi huu au mwezi ujao inabidi tuanze tena kutuma kamati iweze kuhakiki mali za Zanzibar, ili sasa kuwe na taarifa ya kutosheleza kuonyesha mali za chama upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara.
Pamoja na mwenyekiti wa baraza hilo Anna Abdalla, wajumbe wengine ni John Chiligati, jaji mstaafu Mark Bomani, balozi mstaafu Daniel Ole Njoolay, Pandwa Mary Kificho, Christopher Gachuma, Dr. Haruni Kondo na Hassan Omari Mzee.
Wakazi wa kijiji cha Ifinga kilichopo halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwasimamia wakala wa huduma za misitu nchini kutimiza ahadi ya makubaliano yao ya kuwajengea mradi wa maji wenye thamani zaidi ya shilingi milioni 482 kwa madai kuwa wao tayari walishatimiza makubaliano hayo kwa kuwapatia ekari 10,000 za ardhi miaka 4 iliyopita. Tujiunge na Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma kwa taarifa kamili.
Ni miaka 4 imepita tangu wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS ifike hapa na kuingia makubaliano na wananchi wa kijiji cha Ifinga. Makubaliano hayo yalihusisha TFS kujenga mradi wa maji wenye thamani zaidi ya shilingi milioni 482, huku wananchi wakitakiwa kutoa ardhi yenye ukubwa wa hekari 10,000 ambayo wananchi inadaiwa walitekeleza, lakini TFS hadi sasa kimya.
Kwa sababu tu ya mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kumpata mkandarasi ambaye atakuja kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo leo nimekuja na mkandarasi ambaye atakwenda kutekeleza mradi huo. Kampuni inaitwa Harcom Investment Limited. Kama alivyokwisha jitambulisha, atakuwa hapa kwa kipindi chote mpaka anakabidhi mradi.
Kauli hiyo ya meneja wa TFS imetafsiriwa na wananchi wa hapa kama wimbo uliopendwa, wengine wakisema mkandarasi aliyeletwa ni kama maonyesho, kwani siku za nyuma TFS walileta hadi mabomba, lakini mradi wa maji kukamilika imebaki kuwa historia.
Maji tunachota kwenye madimbwi, hatuna maji kabisa. Wanamama tunapata tabu, homa za mlipuko mara kwa mara, na masikitiko makubwa sana. Tunaomba serikali tusaidie kuwahimiza hawa watu waliochukua ardhi yetu ili kutuletea maji kwa haraka sana.
Aliahidi kwamba ataleta bomba baada ya siku 3. Kweli mabomba alileta, lakini toka aleta mabomba mpaka sasa hivi hapa hakuna chochote kinachofanyika. Sasa masuala ya maji kwetu sisi hapa kama wimbo uliozoeleka unaopendwa.
Lakini mkurugenzi wa kampuni ya Halcom International Limited ambao ndio wamepewa kandarasi ya kujenga mradi mkubwa wa maji hapa Ifinga amesema wananchi waondoe hofu.
Na labda niwatoe hofu tu, labda wananchi, kwa maana wanakijiji wa hapa, tumejipanga tunaweza kufanya hiyo kazi kwa muda wa mwezi hiyo 6 au pengine chini ya miezi hiyo 6. Kwa hiyo haina wasiwasi, tutafanya kazi hii kwa kutokana na mkataba unavyosema na viwango vinavyohitajika, tutakamilisha mradi huu, wala haina wasiwasi wote.
Kinachosubiriwa hivi sasa ni miezi 6 ambayo inadaiwa mkandarasi atafanya kazi hiyo hapa kutekeleza mradi huu wa maji ili wananchi hao waweze kuondokana na adha hii ambayo imewakumba kwa muda mrefu. Kutoka hapa mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Mwili wa aliyekuwa mfanyakazi wa Azam Media Malik Shah unatarajiwa kuzikwa kesho katika makaburi ya Ununio hapa jijini Dar es Salaam. Malik amefariki dunia usiku wa kuamkia leo kwa ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Ununio wakati akirejea nyumbani kwake. Azam News imezungumza na msemaji wa familia yake ambaye amebainisha ratiba ya maziko hayo itakavyokuwa.
Msiba umetukuta na kwamba katika maandalizi ya msiba huu tunatarajia kuzika kesho saa 10 jioni, na kwa kuvutia hatua ya marehemu ya dada wa marehemu anayetoka England, Zulfa Hamud Shah. Kwa hiyo tunajiandaa, lazima mazishi tuweze kufanya kesho.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira kwa miji ya Kahama na Shinyanga KASHIWASA kuvipatia maji vijiji vyote vinavyopitiwa na mradi wa maji ya Ziwa Victoria vilivyoko umbali wa mita 12, ikiwa ni utekelezaji wa azma ya serikali ya kuwapatia maji wananchi wanaotumia muda na mwendo mrefu kutafuta huduma hiyo. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Akizindua mradi wa tanki la maji linalotoa huduma kwa wakazi wa mji mdogo wa Munze wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya 5 imejipambanua kuhakikisha inamaliza kero ya maji kwa wananchi.
Vijiji vingi vitanufaika kwa sababu bomba kuu kutoka Ziwa Victoria limekuja Shinyanga na tunalipeleka mkoani Tabora. Vijiji vyote vinavyopitiwa na bomba hilo vitapata maji.
Awali akizungumza na watumishi wa umma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka madiwani na wafanyakazi wa halmashauri zote nchini kubuni vyanzo vya mapato vya ndani vitakavyosaidia kukuza shughuli za maendeleo katika halmashauri zao.
Wajibu wenu ni kujitoa kuhakikisha kwamba mnawatembelea wananchi kule waliko katika kufanya kazi za kuwahudumia wananchi. Wajibu wenu nyie kama wataalamu mliosomea kwenye fani mliofanyia kazi ni kukaa vizuri na waheshimiwa madiwani na kuwashauri namna bora ya kuifanya Kishapu iweze kupata mafanikio.
Baadhi ya viongozi wameiomba serikali kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa mkoa wa Shinyanga.
Kama sheria inaruhusu mnada uwe chini ya halmashauri, wanatumia ubabe. Naomba leo uonyeshe ubabe huo kwao kuwa wanafanya makosa, turejeshee mnada wetu tuweze.
Na kuelekea kwenye agizo lako Mheshimiwa Waziri Mkuu la kuwa na viwanda 100, sisi kama mkoa tumetenga hekta 5176.74 kwa ajili ya viwanda.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameanza ziara ya siku 5 ya kikazi katika mkoa wa Shinyanga, ambapo kwa leo ameanza na halmashauri ya wilaya ya Kishapu na kuwataka wafanyakazi wa halmashauri hiyo kuwafuata wananchi na kutatua kero zao mbalimbali badala ya wananchi kuwafuata maofisini.
Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.
Wakulima wa mpunga kutoka eneo la Dakawa wilaya ya Mvomero huko mkoani Morogoro wameiomba serikali kuwaongezea eneo ambalo halitumiki kwa kilimo cha aina yoyote ili walitumie kwa kilimo cha mpunga. Maombi hayo yamejitokeza mara baada ya kuanza kukamilika kwa ukarabati wa ujenzi wa mifereji na barabara katika eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 2000 zinazolimwa kwa sasa na wakulima wa ushirika wa Wakuda, na hivyo kusababisha maombi mengi ya kutaka maeneo kwa ajili ya kilimo kukataliwa kwa sasa. Taarifa ya mwandishi wetu Robert Mayungu kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Kufuatia kilimo cha mpunga kuwa na tija katika eneo la mashamba ya umwagiliaji Dakawa, hali inayosababisha watu wengi kutaka kulima maeneo hayo, huku maombi mengi ya kufanya kilimo yakikataliwa. Nimezungumza na mwenyekiti wa ushirika huo ambaye anaweka bayana nini kifanyike ili watu wengine wapate maeneo ya kufanyia kilimo.
Tunao changamoto kubwa sana kwamba watu wengi wanahitaji kuwa wanachama wa ushirika wa UWAWAKUDA, lakini tunashindwa kuweza kuwaingiza kwa sababu hatuna eneo la kuwapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali kama inawezekana, hekta 1000 ambazo hazijaendelezwa basi watusaidie tuweze kuziendeleza hizi hekta 1000.
Shamba ambalo halijaendelezwa tulikuwa tunaliomba, baada ya kuonekana mafanikio yameonekana ni makubwa na wananchi kupata hamasa ya kulima, tunaiomba serikali yetu iweze kutuangalia kupitia hilo eneo la hizo hekta 1000 kwa ajili ya kuliendeleza ili kuweza pia kupata chakula na angalau ajira kupitia vijana wetu ambao wanamaliza vyuo na sekondari pia.
Kutokana na maombi ya wakulima katika eneo la Dakawa katika skimu za umwagiliaji, nimezungumza na mhandisi wa kanda kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuhusiana na mipango yao sasa ya kuwasaidia wakulima hawa, ambapo pia nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero kuhusiana na utayari wao wa kuwasaidia wakulima hawa.
Serikali kwa kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na kushirikiana na serikali ya Marekani na kampuni ya CDM Smith ambayo ilisanifu karabati huu, ilishafanya usanifu wa eneo katika hiyo hekta 1000, hekta 500 ilishasanifiwa na makabrasha ya zabuni yako tayari. Hatua ambayo inaendelea ni tume na serikali kutafuta mfadhili kwa ajili ya kuendeleza hilo eneo.
Ule ushirika kama unavyoona pale, wana eneo lao jinsi walivyopewa na serikali, ambapo awali walipewa hekta 2000, lakini sisi kama serikali tumeweza kuwaongoza pia waweze kupata na eneo lingine la umwagiliaji ambalo tunaweza kuwekea miundombinu ya umwagiliaji ambayo ni zaidi ya hekta 1000, ambayo tunatarajia katika phase 2 ya programu ile tukipata mfadhili liweze kuwekea miundombinu na wananchi waendelee kupata hilo eneo kwa ajili ya kilimo.
Aidha, faida ya wakulima kulima katika mashamba hayo ni uwepo wa ghala la kuhifadhia mazao yao lililokwisha kukamilika, huku mradi huo wa urekebishaji wa miundombinu katika maeneo hayo ukigharimu takribani shilingi za Kitanzania bilioni 20. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Tanzania kudhibiti mawakala wa usafiri wa anga wasiokuwa waadilifu. Na kituo cha radio UFM 107.3 chajisogeza karibu na wasikilizaji ikiwa ni kampeni ya uzinduzi wake.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona mwenzangu hapa ni Baruan.
Naam, kwingineko, siku chache baada ya serikali kupokea ndege mpya aina ya Boeing 787-8 Dreamliner, sasa imedhamiria kuboresha mfumo wa ukatishaji wa tiketi kwa njia ya mtandao ili kudhibiti mawakala wasiokuwa waaminifu wanaopandisha nauli kiholela. Akitangaza uamuzi huo jijini Mwanza, waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe, licha ya kutoa kipindi cha wiki mbili kwa shirika la ndege nchini ATCL kuboresha huduma na kuanzisha madirisha kukatisha tiketi kwenye viwanja vyote vya ndege, ameshangazwa na hatua ya baadhi ya mawakala kupandisha nauli kinyume na mwongozo wa serikali. Innocent Alois kutoka huko Mwanza na tuarifu zaidi.
Siku chache baada ya kuwasili kwa ndege mpya ya serikali ya Dreamliner jijini Mwanza, waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Isack Kamwelwe anakutana na wakuu wa taasisi za serikali zilizopo chini ya wizara yake. Pamoja na mambo mengine, suala la upandaji wa nauli za ndege kiholela linatazamwa kama kikwazo cha kuimarika kwa shirika la ndege nchini ATCL.
Standard ya tiketi ya ndege ni 290,000, lakini kuna siku nakata mpaka 400,000.
Maana yake nini? Alafu kesho na kesho kutwa mshindwe kujiendesha, mje mniambie kwamba ndege hizi zimewashinda. Tutamalizana.
Ili kukomesha tabia za mawakala wasiokuwa waadilifu, Waziri Kamwele ametoa wiki 2 kwa shirika la ndege nchini ATCL kufanya maboresho ya huduma za ukatishaji wa tiketi.
Moja, kila uwanja wa ndege ATCL wawe na dirisha, mtu akate tiketi pale moja kwa moja. Tunatumia wakala, lakini wakala wale hatujawaangalia vizuri. Kwa nataka nione kwamba mfumo wa ukataji wa tiketi online uboreshwe na uwe monitored.
Kwa upande wao, mkurugenzi wakala wa viwanja vya ndege nchini Richard Mayongela na kaimu meneja wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamis wamesema hatua za uimarishaji wa huduma za usafirishaji nchini huendane na kasi ya uboreshaji wa miundombinu na maslahi ya wafanyakazi.
Kwa mfano kampuni yangu ya Marine Services, mnafahamu wote, ni kampuni kama ilikuwa imekwisha anza kufa. Ni kweli tuna vyombo 14 vya majini, vyombo vyote 14 vilikuwa havifanyi kazi.
Kwa sababu tunaongeza fleet ya ndege, vivyo hivyo kasi ya kuboresha miundombinu yetu ya viwanja vya ndege inatakiwa iendane vile vile, ili kwamba ndege hizi tunazozinunua ziweze kuhudumia Watanzania wenzetu katika maeneo mengi.
Aidha, imeelezwa kuwa katika kipindi hiki ambacho serikali imedhamiria kuboresha sekta ya usafirishaji wa mizigo kwa njia ya reli na maji, watendaji wa sekta hizo wametakiwa kufuata maadili katika kutekeleza majukumu yao. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Kituo cha redio cha UFM 107.3 hii leo kimezindua rasmi kampeni ya uzinduzi wake jijini Dar es Salaam, ambapo juma zima kitakutana na wasikilizaji katika maeneo mbalimbali kwa lengo la kujitambulisha kwa kugawa zawadi, kutoa burudani na kuchukua maoni. UFM inayojitambulisha kwa kauli ya sisi ni wewe, kwa takriban miaka miwili imekuwa kwenye majaribio kwa kurusha vipindi 21 kwa saa 24 ambavyo ni vya habari, michezo, jamii na burudani. Na kutokana na uzoefu huo ipo tayari sasa kurusha matangazo yake nchi nzima. Katika uzinduzi wa kampeni ya kuitambulisha redio hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Azam Media Tido Mhando na mkurugenzi wa UFM Ali Saleh wamesema wakati wakisubiri leseni ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ya kurusha matangazo nchi nzima, kituo hicho kipo tayari kutoa habari sahihi na kwa wakati sahihi.
Tumekuwa tukirusha matangazo yetu kwa minajili ya majaribio, naweza kusema, na hizi imetokana zaidi na changamoto ambazo tumekuwa tukizikabili za hapa na pale, lakini tunahisi kwamba sasa wakati umefika wa kuizindua rasmi redio yetu. Imekuwa ikisikika kwa muda, tunashukuru tumepata tuseme wateja ama wasikilizaji ambao wamekuwa wakitupa feedback ya hapa na pale. UFM ni kama tutakavyomwachia mkurugenzi wetu mtendaji atakuja kueleza. Imeanzishwa ikiwa na lengo la ichukue nafasi tofauti katika tasnia hii ya utangazaji, naweza kusema, na kwamba itakuwa tofauti na vituo vingi vya redio ambavyo vinaendelea hivi sasa hapa nchini.
Redio ambayo kwa kweli watu wataiamini, wataielewa, haitakuwa ya mambo ya mzaha mzaha sana. Sio kwamba hatutafanya entertainments, tutafanya entertainments kwa kiwango kinachostahili. Sio kama hatutafanya vipindi vya vichekesho, tutafanya vile, lakini katika hali ambayo tunadhani inaweza kuwa ya busara zaidi, kwamba watu wa aina yote, iwe ni vijana, watoto, watu wazima, waliosoma na wasiosoma, wake kwa waume, wanaweza kusema hapa tuna kituo cha redio ambacho tunakiamini. Hii ndio redio yetu ambayo tunategemea kuifanya. Tunataka kujenga redio ambayo inampatia msikilizaji wake package yote, hata kuwa na wasiwasi wa kusema ikifika saa 12:30 wachia nihamie BBC, kwa sababu ana uhakika hapa nilipo kwenye UFM nitapata hicho. Hautafika wakati ambapo atafeel kwamba sipati labda muziki ninaowataka wa aina fulani na maelezo yanayostahili, hapa atayapata. Ndio kiu yetu ambayo tunataka kuijenga.
Ni Tido Mhando, mkurugenzi wa Kumradhi, afisa mtendaji mkuu wa Azam Media. Licha ya jitihada zinazofanywa na kituo cha utafiti Maruku kilichopo mkoani Kagera za kuwasaidia wakulima kupata mbegu bora, bado kituo hicho kinakumbwa na ukosefu wa maabara ya kuzalishia mbegu tissue culture, hatua inayofanya kuagiza mbegu hizo kwenye maabara za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Junior Mwemez kutoka huko mkoani Kagera.
Katika uendelezaji wa sekta ya kilimo hapa katika mkoa wa Kagera, wakulima mkoani hapa wamekuwa wakitegemea sana kituo cha utafiti cha Maruku kuhakikisha wanapata mbegu bora na za kisasa, lakini kituo hiki kinakumbwa na changamoto ya ukosefu wa maabara kwa ajili ya kuzalisha mbegu bora na za kisasa.
Sasa hii zinahitaji tissue culture kwa sababu ukitumia tissue culture unazalisha mbegu kwa muda mfupi nyingi. Tukiweka mahitaji ya mbegu za muhogo, tulifanya utafiti kwenye wilaya, tunakuta kila wilaya inahitaji mbegu za muhogo tu, kila wilaya milioni 7, milioni 8, milioni 9, kitu ambacho hatuwezi kuzalisha kwa njia ya kawaida ukazifikia katika muda.
Hata hivyo, waziri wa kilimo akiongea na wanachuo wa chuo cha kilimo na mifugo cha Maruku pamoja na uongozi wa chuo hicho, anaeleza kuwa ipo mikakati ya serikali ya kujenga maabara sehemu mbalimbali hapa nchini.
Mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mbegu unafanyika kwenye sehemu nyingi nchini kadri iwezekanavyo. Na moja ya maeneo ambayo nadhani kama mlivyosikia nilikuwa nawaambia hapa ndani ni kuhakikisha kwamba taasisi hizi za utafiti, si ndio, na vyuo vyetu, maana tissue culture ni maarifa ambayo tayari yapo, sio kitu kipya tena. Kwa hivyo wote tu taasisi za utafiti kila walipo, na tunazo nyingi kadhaa hivi, tunazo kanda 7, lakini zingine zina vituo vidogo vidogo. Kwa kadri inavyowezekana na kadri tutakavyoendelea kupata fedha, zijengwe huko hizi maabara.
Baadaye Daktari Tizeba akatoa ushauri kwa halmashauri zote hapa katika mkoa wa Kagera kuhakikisha wanajenga maabara ya kilimo katika kituo hiki cha Maruku, maabara zitakazoweza kuwasaidia wakulima kupata mbegu bora na za kisasa.
Baada ya kuwa wanahangaika kuagiza migomba kutoka Arusha, wanaweza wakafanya program tu ya halmashauri zao, wakaiwezesha hii taasisi, wakawa na hivyo vifaa vya maabara, wakaanza kuwazalishia hiyo miche ya migomba, miche ya kahawa. TACRI wako hapa hapa, wakashirikiana na taasisi yetu ya utafiti, wakawa wanazalisha hiyo miche. Kwanza itapatikana kwa urahisi, lakini hata gharama ya uzalishaji wake itapungua, kwa sababu badala ya kuifuata migomba Arusha watakuwa naipata hapa hapa hapa.
Katika vitalu hivi ambavyo tunaviona hapa, ambapo mbegu hizi baada ya hapa basi husambazwa kwa wakulima huko vijijini. Kutoka hapa katika kituo cha utafiti kilichopo Maruku mkoani Kagera, naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Maisha ya mzee Meshuko Olemapi, mkazi wa Monduli Arusha, yameendelea kuwavutia wengi. Na safari hii kundi la Wamarekani weusi waliowasili nchini kwa ajili ya kutafuta historia ya mababu zao waliochukuliwa utumwani wamefika kwenye makazi ya mzee huyo katika eneo la Makuyuni. Mzee huyo mwenye umri unaokadiriwa kuwa miaka 100 anatajwa kuwa na sifa ya kuwa wake wengi na idadi kubwa ya watoto, hatua inayosababisha kujengewa shule inayosomesha watu wa familia yake na majirani zake. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Anafahamika zaidi kama Laiboni, likiwa ni jina linalomtambulisha kama kiongozi wa kimila wa kabila la Kimasai. Yeye, wake zake, watoto pamoja na wajukuu wanaishi kwenye makazi ya pamoja ambayo ikiwa ni kwa mara ya kwanza kufika inaweza kudhaniwa ni kijiji cha watu wa familia tofauti. Lugha anayozungumza ni Kimasai, lakini mtoto wake wa kiume Lekundayo Olemapi anayemsaidia kutafasiri anasema baba yake amekuwa akiishi maisha halisi asili ya kabila lake, huku akisisitiza upendo kwa watu wa familia yake.
Mzee amesema kwamba madhumuni yake mpaka awepo sasa hivi, yaani yeye anakula nyama, maziwa na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana anaishi umri wa miaka hizi.
Ile kina mama ile ngine hata ndogo hata kubwa kama mimi, hapana kutongana, napenda mpaka leo leo.
Hawagombani?
Hapana kumbana.
Sawa, mke mkubwa wa Laiboni Meshuko Ole Mapi hapa katika boma yake anatuambia swala la wivu hapa hakuna.
Tunaweza sema miongo kadhaa baada ya kukoma kwa biashara ya utumwa barani Afrika, sasa ni hatua nyingine muhimu. Tunachokishuhudia sasa ni kundi la watalii, lakini pia wakiwa ni Wamarekani wenye asili ya Afrika wakiwa wamefika hapa, safari yao ikilenga katika kufuata mizizi ya wapi mababu zao walipotoka. Na katika nchi za Afrika Mashariki, safari ya kwanza inafanyika hapa katika boma la Laiboni Meshuko Ole Mapii.
It's an opportunity for us to get close and understand what their lifestyle is and how they live, so that we can take information back, and it will encourage other people, other African Americans to come to Tanzania and also to meet the Laibon Maasai people.
Hii ni fursa kwetu kuyafahamu maisha ya hapa. Taarifa hizi tutazipeleka nyumbani kuwahamasisha Wamarekani wenzetu wenye asili ya Afrika waje Tanzania na wao wamwone Laiboni wa Wamasai.
Ni Waamerika ambao asili yao ni Afrika. Kama wote mnavyojua, kulikuwa na biashara ya utumwa ambapo babu zetu na bibi zetu walikamatwa wakapelekwa kwenda kufanya kazi nje. Sasa tulivyowapata tukawaambia na sisi mnaweza mkaja, wakasema tunakuja. Hatutaki kuona wanyama, sisi tunataka kuona wanadamu wanavyoishi.
Okay.
Vile vile Wamarekani hao wametembelea shule ya Laiboni Mapii na kutoa vifaa mbalimbali kwa watoto walio kwenye shule hiyo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Makuyuni, Monduli, Arusha.
Wale itakuwa wajukuu wake.
Ivona, wajukuu hao wengine ni wajukuu wajukuu kwa sababu wamekuwa wengi, ya shule imejengwa yeye na majirani na nini.
Kwenye shule kwao na wajukuu zake wanasoma hapo watoto.
Wote ukoo wake na majirani wa karibu karibu pale na nini. Fanya bidii na wewe, inawezekana ikawa jambo jema.
Kufanya
Ukajengewa shule yako.
Reiwe.
Yeye hana tabu na hiyo. Mtazamaji, tukupatie muktasari wa taarifa yetu ya habari tukielekea mwishoni ili tukuage. Matokeo ya kidato cha sita yatangazwa hii leo. Shule ya sekondari Lumumba huko Zanzibar wafurahia kung'ara.
Shida inayokuja nafikiri ni pale ambapo supermarket wanazifungasha sasa kwenye paketi ndogo ndogo.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA yakanusha uwepo wa sukari ya viwandani kwenye maduka ya bidhaa za nyumbani. Na maisha ya mzee Meshuko wa huko Monduli ya wavutia wa Marekani weusi wenye kiu ya historia ya asili yao.
Asante, tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo tukikuletea taarifa yetu, na mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Usiku mwema. Hashim Ibwe tayari amekwisha ingia hapa kwa habari za michezo.